Siku yetu, siku yenu muhimu, mahafali yenu, uwepo wenu nyote, kwetu ni kitu, kwetu ni nyinyi ndugu, leo na kesho.
Wahitimu maua ng'ali ng'ali wanapendeza.
Leo ni furaha, sote twafurahi,
Na wazazi wote pamoja nao walimu.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Sisi tuko juu na kesho kutwa chuo kikuu. Sisi tuko juu na kesho kutwa chuo kikuu.
Vijana watano walipata division 3 na vijana 30 walipata division 2 na vijana 56 walipata division 1. Makofi kwao tafadhali. Na hili linatupa faraja kubwa kwa hawa vijana wa mwaka 2022. Nilikuwa ninateta hapa na mkuu wa shule, alisema vijana hawa anawaamini, ana uhakika hapa ya mwisho itakuwa division 2. Piga makofi kwenu tafadhali. Kwa hiyo vijana wangu, hili ni deni. Manyama, nakumbuka graduation ya kwanza tulipokuwa mwaka 2019. Huyu MC matata sana katika ma MC bora Tanzania, na huyu namhesabu MC bora Tanzania. Hamasa iliyotoka kipindi kile, vijana walifaulu vizuri. Na walipofaulu vizuri wakaweka na deni, wakasema tunataka jengo hapa la walimu wetu, hawana jengo la utawala. Au unaona bwana Manyama? Walimu wetu walikuwa na kale jengo letu la zamani sana. Deni lao tukaja kulipa jengo la utawala. Leo angalau walimu, madam na watu wake wana jengo la utawala. Lakini graduation nyingine na Manyama tena MC. Risala iliyotoka sema hatuna bwalo la kulia chakula. Tunashukuru sana. Kilio kile tulikibeba na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ikatoa fedha takriban milioni 100. Ikaja hapa kwa ajili ya ujenzi wa bwalo. Graduation iliyopita vijana wenzenu walidai bwalo, tumeenda kuhangaika. Bwalo hili fedha imekuja milioni 100. Lakini binafsi naomba nimshukuru sana uongozi wa hapa Maneromango. Nimshukuru Mheshimiwa Diwani, nimshukuru mwenyekiti wa bodi, nimshukuru Madam Pili na viongozi wenzao. Mmekuwa viongozi wa mfano ndani ya wilaya ya Kisarawe.